Hi guys, welcome back to Nicholas and Grace YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch our videos. We really appreciate you guys and we really thank you always for your support and love, and especially our existing subscribers who have been with us since we started this channel. Guys, tunawapenda sana. And our new subscribers, guys, please welcome to our channel, and guys, stick to us until our last videos, because we normally give you good things. They are good videos. So
Hi guys, welcome back to our video, to our channel.
yes.
We are happy for the progress we are having, more subscribers, no more views. We thank you very much.
Nawapenda sana.
Yeah, we love you.
Yes.
So today we came here just to chill out. We said tukasema tuje tubarizi, inaitwa kubarizi.
Paris, yeah.
Yeah, tuje tubarizi hapa tukiongea vitu mbili tatu. Unaweza waonyesha mahali tumekuja.
Yeah. Nimekuja hapa guys, so mkisikia kama sauti zetu kidogo zina fade, kuna upepo.
Kuna upepo upepo.
Yeah. So tumekaa hii place inaitwa Aba.
Inaitwa Old Bridge Waterfront. Old Bridge Waterfront. Unaweza waonyesha, utembee waonyeshe.
So acha niwaonyeshe kwanza before I. So hii tumekaa. Hiyo ndo parking lot. Kule imekaa. Guys. Leo jua ndio hilo limetoka poa. Ndio kuna ka upepo lakini si mbaya vile. Hizi ni loo, hii ni loo yao, hii ni loo ya nje hii. So guys, So nimekuja na Grace hapa, nimesema acha tuende tuwatembeze huku kiasi. Yeah. Mimi ndo kumekaa. Sasa nimemwacha Grace huko. Hebu tutembee kwanza. Mzee kwanza nimemwacha wapi? Kuja. Sasa tutembee, tuwatembeze mafans. Acha mafans wetu, wewe umebaki umekaa huko.
Acha tuende kule.
Mchanga wa beach ndio huu. Hapa watu cheza volleyball.
Twende kule.
Ah. So guys, wana tu vile wamejitokeza, wengine wamekuja kuvua hapa. Wengine wametoka kuvua, wengine
Wengine wanaogelea hata sasa wengine.
Hapa watu wanaogelea pia huwa.
Kuna watoto wanaleta wanaogelea tu hapa mbele mbele.
Wajua zingine huwa ziko restricted huwa kuogelea huwa.
Hapo wanaogelea, nishaona watu wakiogelea.
Yeah, lakini mostly wana fish, yeah.
Wana fish.
Sehemu zingine fishing is huwa imeruhusiwa, zingine iko prohibited.
Mhm.
Go right ahead. I'm in no hurry.
Go ahead. Oh, chama tutembee kwa hii board. Hii side board hii. Hii okay. Na mambo watu
Kuna umbwa hapa.
wamekutana.
Wanasalimiana.
Watasalimiana huyo mwingine. Good.
Ven, aquí está el los one.
So, once wewe unakuja how many times you hapa?
Hapa mi wanakuja like twice a week.
Yeah.
So sometimes naleta clients wangu for a walk. Nawaleta wana at least watoke kwa nyumba wawe na environment ingine, waone watu, wasikie ile fresh air ya nje. So at least twice per week wanawaleta, tuna chill hapa na hao, tunanunua food.
Unakuja kumeditate.
Yeah, tunanunua food na hao, tunakula, tunakuja tuna meditate, tunaongea na hao. Alafu ikifika time kama 2 hours tunarudi, after 2 hours tunarudi home kwa nyumba.
Guys, hiyo upepo sidhani kama itakuwa unasikiza poa, inatoka na huko. Mtatuia Radhi guys kama mtatusikia poa na hii wind.
Yeah, kuna upepo sana.
Yeah, tuko na microphone. Tunaturi like kwa hii microphone ya hii nini yetu. So guys,
It's a nice place to come and meditate. And fishing too, if you like fishing.
I'm not now on Peter man fish.
Tunaweza simama hapa tu kuwaonyesha vile kuko.
Yeah. Watu wana fish that far end. Hii ni bahari gani?
Atlantic Ocean.
Oh, in Atlantic. Okay. Pacific.
Yeah, ni Atlantic. Yeah, iko east.
Hii ni Pacific.
Pacific. Pacific iko west.
Watatuambia wale ambao wanaishi hapa America.
Hii ni Atlantic Ocean.
Okay.
Okay, we can take over.
Yeah, so tushawatembeza hivi at least sasa turudi huko. Kuna a lot of activities ambazo zinaendelea hapa. Hiyo ni
Kuna watu unaona wanatembea huko chini wa
Kuna crabs nini hapo? Jisikiza
kuna breeze nzuri.
sana. I hope you guys pia mngekuwa na sisi hapa mkasikia hiyo breeze hapa. Lakini mtaisikiza huko mkiwa huko kwa kamera.
Utaisikia kwa kamera. Unaweza tu kuona vile nywele ina peperuka, unajua vile kuna breeze ile ya beach.
So guys, watoto tumewaambia tuje nao, wamesema nyinyi nendeni. Watoto wetu unajua saa nyingine wapendi, unaona hizo ni walishapitwa na wakati.
Hawataka kutembea na sisi.
Wanasema hizo huwa ndio, wanasema lazima nyinyi nendeni date yenu.
Kasema badala ya kuboeka kwa nyumba, acha twende tukatembee tembee.
Alafu sasa kuna pia pahali pa watoto kucheza, si ndio?
Ya kucheza ni kule, tutaenda huko tutaonyesha. So stay tuned.
So guys, tumesema tuje tubarizi hapa.
Tukiongea moja, mbili, tatu. So leo tutaongea how we met. Vile tulijuana.
Vile tunajuana, vile tulijuana, tulikutana.
Yeah. Mpaka tukafikia hapa.
Our first date.
Kuanzia vile tulikutana siku ya kwanza mpaka vile mpaka leo sasa.
Mpaka leo sasa.
Si our first date. Mpaka kuanzia vile tulikutana mpaka tunaendelea mpaka leo. Mpaka tukaanza kuishi pamoja ama kuoana.
Almost,
Ni kuishi pamoja au kuoana?
Vile
Come we stay.
kama stay kaja tukaona katikati, yaani vile vile tuko kwa yoni. Yani tushachapa 2 decades
Tuko na 20 years in marriage.
and above.
Yeah. In marriage na dating au marriage.
So yeah, in dating.
Marriage and dating.
Sasa utakuwa na 20 years in marriage and dating na mtoto wako mwenyewe kwa over 20 years wewe.
Over 20 years. Yeah, marriage and dating nimesema over 20 years.
Yeah.
Yeah.
So guys, ni vizuri sana pia huwa ni kujua vile watu walikutana. Though hatuwezi kukumbuka zote vitu zote.
Yeah, tuweze kukumbuka zote.
Yeah.
Ni kitambo, is 20 years, 20 years, 20 something years ago.
Ago. So by the way, nakumbuka tulikutana wapi? Bus stage. Au kwenda shule?
Kwa bus stop.
Yeah, kwa bus stop.
Yeah, kwa bus stop.
Si bus, lakini si bus stop, hata kwa matatu stop.
Yeah, lakini si ni bus, ni stage.
Ni bus stop.
Tuseme ni stage. Yeah, mahali watu wanapandia matatu.
Matatu, yeah. So wewe ulikuwa unaenda shule na mimi nenda job.
Yeah. Yeah, mimi nilikuwa naenda shule na wewe unaenda job.
Ulikuwa form 4.
Yeah, I was in my nilikuwa form 4 hiyo time. Nilikuwa naenda shule tukakutana na Nick kwa stage.
So kwa Nika stage akakuja akanisalimia. Akaniambia, "Ah, mi huwa nakuona tu hapa stage, nakuona mtaani, mi naitwa hivi na hivi.
Mtaani, na mtaani, yeah.
Ah, nimeona leo nikusalimie tu." Mi nikamsalimia vizuri. Ah, ikawa sasa kila siku tunakutana stage, tunapatana stage, tunapanda matatu, ananilipia matatu. Na hiyo time ukiwa high school ukilipwa na mtu matatu is a big deal.
Big deal, yeah.
Unasikia raha ukilipiwa matatu.
Mimi nilikuwa na wazo jana mtoto wa shule, lakini aliponiambia kwa form 4 yamaliza mtihani nikasema
Lakini ulikuwa hujaanza kunitongoza, ilikuwa tu ni ile tu ubeste ubeste.
afueni. Yeah, ile tu ya ubeste tu ya.
Ya ubeste ubeste. Endelea.
So yeah. So after hapo unajua wewe kuishi magetini wewe. So unajua kule kwetu pale sasa magetini ni zile nyumba hizo zina gate ile ambao unajua sisi Kenyan setting, wale ambao wa Kenya wataelewa na wale ambao Kenya pia kwa hapa US wanaelewa.
Magetini ni watu wajui magetini ni nini?
Ni wale ambao wazazi wao ni wakali, hawawezi kutoka, hawawezi ruhusiwi kutoka nyumbani saa yoyote yani. Wako na gate pale kutoka tu hata kutumwa hata dukani kwenda kununua hata maziwa ya kidosidosi
Na wale wanaishi environment ya kidosi dosi dosi.
Wale kuna mambo kwa hu, hu, hu. Wale hata kuingia.
Alafu wewe unaishi wapi?
Mimi naishi huko nyumba za Kiswahilini. Nyumba za Kiswahilini huko. So ilikuwa ni vipi nisema sasa kabidi sasa unajua wewe ukitaka kitu lazima mtaka cha mvunguni sharti ainame. Huwezi jua, unaona. So ile bidii yangu nilitumia ndio leo tuko hapa. So lakini pia Grace alikuwa mtu poa, nilipoongea naye lakini mambo poa. Alikuwa na maneno mengi, msichana mzee Rungu. So but the way nilikuja babake nilikuwa namjua sana. Unajua babake ni mtu anajulikana zaidi. So lakini nilimjua hata kabla
Kunijua mimi.
kujua wewe.
Na pia ulikuwa jua mamangu.
Yeah, mamako alishawahi kunitibu Coast General hapo.
Mamangu alikuwa nurse hapo Coast General. So alikuwa Nika alisema ashai kumtibu mara nyingi. So alikuwa anamjua na alikuwa anamuona mahali akiingia kwa hiyo gate, pia anaona babangu akiingia kwa hiyo gate. So alivyoniona akajua mimi naishi kwa hiyo hapo nini, akasema najua wazazi wako. Endelea.
So hapo from hapo ni poa tu tukaanza kuchat 1 2
Ukangojea nimalize nini, nimalize form 4, siku ya kufanya exam form 4 ukaniletea success card kwetu.
Nilikukosa, nilikuja kwenu kugonga.
Mamangu akakufungulia.
Mwanzo nilikuwa na heartbeat. Nilisema mzee nigonge ama sigonge hii mlango. Naweza nikarudishwa na mbio hapa. Nikasema angapiga nilikuwa nishaandika hiyo success card tu. Mimi nilikuwa nimekuja ku drop tu. Nikasema nikiulizwa nitasema nimetumwa na mtu fulani nikuletee success card. Na ni mimi nilikuwa nimeandika nikuletee. So uzuri nilipobisha mamako ndo akafungua. Alifungua vizuri tu. Mimi nikajiintroduce, karibu kijana wangu, nikamwambia sitaingia, nikakuulizia. Ile siku akasema hauko, kwa umesusindikiza sijui uko umetoka. Ilikuwa kitu kama saa 2 za usiku hapo. Akamwambia mimi pia naitwa so and so, nilikuwa nimekuja tu kumletea hii success card yake ya nini.
Okay. Yeah, mtihani.
Nikamwambia tu ni nani, akija mwambie ni nani, nikamwambia mwambie ni nini, katanielewa. So akachukua. Mama pia alikuwa mzuri sana vile alivyoni receive mama mkwe, mother in law.
Yeah, hiyo time alikuwa si mother in law wewe.
Ndio nasema sasa ndio mother in law sasa. Sikujua mama alikuwa ni mama mother in law mtarajiwa.
Wewe ndio ulikuwa unajua ni mtarajiwa, mimi nilikuwa sijui kama ni mtarajiwa.
So mimi
So mimi nikakuja nikapatwa success card nikaireceive vizuri na mama, nikapatwa na mamangu nikaireceive vizuri. Next day pia stage tukakutana. Akaniuliza kama nilipata success card, nikasema nimepata nini. So akaniambia ukimaliza mtihani, wamaliza mtihani lini? Namaliza siku fulani. So hiyo siku ukimaliza hiyo weekend sije unitembelee kwangu. Nikamwambia nitakujibu.
Yeah.
So hiyo weekend ikafika, akaniuliza, nilikuwa ashanipatia namba yake ya simu. Hiyo time ndio simu zimetokea. Wale walikuwa na simu za kwanza kwanza, Alcatel Sagem zile kubwa kubwa.
Nilikuwa na sage mimi, yeah.
Zile kubwa kubwa. So alikuwa na simu. Mimi nikachukua simu ya sistangu nikampigia, nikamwambia nishamaliza exam Saturday nitakuja kukutembelea. Tembelea. Mimi nikajua vile nitadanganya kwetu niende nimtembelee. Kaenda nikatembelea, akanipikia. Ulinipikia nini?
Yes. Nyama kweli ilikuwa hapo ama ni sukuma
Sukuma, nyama na sima.
na nyama na sima, yeah.
Akanipikia tukakula, tukapiga story, tukaangalia TV, tukamaliza.
Yeah.
Jioni ikafika tukaenda Nikaenda zetu, lakini hiyo siku akaniambia yataka mimi niwe girlfriend wake.
Girl.
Nilimwambia nitafikiria, anipatie time nifikirie mwanzo. Sababu nilikuwa namuona yeye kama kwa akili yangu nilikuwa naona kama yeye ni mkubwa sana, vile yeye ni mtu anafanya kazi na mimi nimemaliza shule. Nikaona ni mkubwa. Nikamwambia wacha nitafikiria nitakujibu. Akaniambia usiende ukafikirie sana, umpatie majibu mapema. Yeah.
Nakumbuka. So unajua pia huko na simu, so kuna wakati ukaanza kunipigia, ukaanza kutumia zile kwa call box zile zinaitwa booth zile.
Kwa call box. Call box nilikuwa naenda kupigia kwa call box.
Kwa call box unanipigia nikiwa job, saa ingine napita na pale kwenu once a while,
Ukitoka sasa hiyo ni kama tushakuwa boyfriend na girlfriend.
na girlfriend, yeah.
Hiyo ni kama nishakubali tayari.
Yeah, ilikuwa tu ni simu once a while, saa ingine hatuonani, saa ingine mara
Jioni ukitoka kazini, saa zingine mi nikitoka college, unaniambia mahali tukutane, tunaenda tunakutana. Kama ni kwa restaurant, kulikuwa na ma restaurant hapo za manyama choma, hapo mtaani za manyama choma, za mshakiki, za snacks snacks, tulikuwa tunaenda kukutana kwa hizo ma restaurant.
Za mtaani hapo. Choma hapo. Mshakiki. Yeah.
Haraka haraka ndo nirudi nyumbani nisiulizwe maswali nimechelewa wapi kutoka college.
Mimi pia ni
Na pia uzuri Nick alikuwa naelewa, hataki kunichelewesha sije nika ni,
Ni karibu kabisa kitumbua kikaingia mchanga kabisa.
yeah. So tulikuwa kama nikutana mbio mbio alafu naenda nyumbani.
So ukiendelea hivyo mpaka ukafanya mtihani ukamaliza.
Hiyo nishamaliza, sasa niko college.
Ushamaliza sasa hiyo ya So college sasa tukaanza kwenda outing pia za nje. Sasa tukaanza, kuna wakati nikakupeleka kwa beach kwa Mombasa Pirates Beach.
Pirates.
Tukaingia pale mahali kwa inaitwa Surfside, Surfside, sio inaitwaje?
Club ya beach.
Pirates Surfside.
Ilikuwa inaitwa Surfside.
Hiyo hapo kwa kuna muziki hapo yapigwa hivyo kaenda
Surfside. So weekend nasema naenda kwa marafiki zangu wa shule. Hii upepo.
Tatuia radhi jamani.
Weekend nasema naenda kwa marafiki zangu wa shule, kumbe tunaenda ku hang out kwa beach. Tunaenda ku nini, kama mpaka saa 2 usiku narudi home.
Time.
Lakini saa hiyo wazazi wangu wanajua nimeenda ku hang out na rafiki zangu, nishamwambia rafiki zangu wakipigiwa simu waseme hivi, waseme niko nao, au wale makazi zangu wakipigiwa simu waseme hii upepo, sijui kama wataelewa,
Wataelewa tu, inatoa nguvu.
waseme kuwa nilikuwa nao. So tukaendelea, mimi niko college, yeye yuenda job, nini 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 nini. Siku moja mapenzi yakakuwa kali. Nikakuja sasa siku moja nikajishtukia nimepata mimba.
Mjamzito.
Uzuri nilikuwa almost kumaliza college. Ndio hapo, endelea sasa.
Yeah, so alipopata hiyo, alipokuwa mjamzito sasa alikuja akaniambia atakuongea na mimi. Unajua wewe ukishakuwa na mwanamume ukiona girlfriend yako asema nataka kuongea na wewe, washangua wauliza, kuna mambo mawili huwa unaona. Wewe unajiuliza, hiyo ni mimba ama maybe kuna kitu maybe ameambiwa na kukuacha ama, lakini mimi sikuja kama atakuniacha.
Nataka kukuacha.
Nilijua maybe ni hiyo tu. Unaona? So lakini akaniambia maybe pia kwa naogopa, nafikiri maybe akiniambia hivyo mimi nitamruka, nitasema ah. Lakini aliponiambia hivyo pia mimi nikamwambia poa, ona. Tutaendelea tu hivyo. Wewe ushamaliza shule kwa college na mimi pia niko makazi. Sasa kutoka huko kwenu ndio uje ushane mimi ghetto. Unajua mimi kwa ni ghetto, ghetto man. Akawa ambiwa, ah, wewe watu kama getini, wewe waje huku Uswahilini huku.
Watu walikuwa wananiambia, wewe naona wewe vile kwenu mko ninio, mmeketi kujiweza, mnaishi vizuri. Unaenda utaenda ninio, kwa nini uko na boyfriend ambao anaishi Uswahilini, yani anaishi, yeah, anaishi, unajua single room hivyo, yeah.
Uswahilini huko kwa ghetto. Uswahili, single room, yeah. Yaani, nani ya kuplease naelewa watu ile vile mnashare kila kitu.
Yeah.
Lakini mimi nasema wewe uliona mbele, unaona. Unajua ndio vizuri sasa kwa kustick na mtu. Huwezi jua Mungu saa ingine amekupangia, amepangia huko mbele. Maybe ndio nyota yako hiyo. So wewe ukishika nyota yako hata kama huwa haija imechakaa ishike, maybe itang'aa siku moja. Watu wengine huwa wanapata nyota ambayo imechakaa alafu wanatupa. Unaona? So yeye alishikilia ile nyota hivyo hivyo tu. Hakutaka kujua alipoambiwa. Jamaa wa mtaani wengine tu masweba hapo wao wa pale hapo hapo mtaa ndo anamwambia, wewe sasa wewe umeenda kushikana jamaa huko Uswahilini na wewe ni mtoto wa magetini, itakuwaje?
Hapo kwa mtaa, watu wa mtaa.
Yeah. So kumbe mapenzi pia alikuwa ameshanoga. Hiyo ni story hiyo ni sasa ni Nyingine ni ndefu history yetu. I think tutaambia yote.
Yeah, yote. So hivyo ndo tulipatana, mwisho nikapata mtoto.
Ndio David ambaye mnajua.
Ndo David huyo. Nikapata mtoto, nikalea, wazazi wakakuja wakajuana nini, tukaamua kuishi pamoja. After kuishi pamoja, basi baadaye ndo tukaamua kufanya wedding kama tusha keti keti. Sawa. Sasa hiyo nyota ikaanza kung'ara.
Na
Hiyo ilikuwa nyota imechakaa, ikaanza kung'ara, lakini haikung'ara, hiyo nyota haikung'ara ninio immediately.
kung'ara. Ilichukua time
It take time, sababu pia tukiishi pamoja tulikuwa na ma challenges, a lot of challenges.
sana tulipia kabisa.
Yeah, kwa sababu mimi ile kidogo napata bado sijapata kazi poa, na Nick bado kazi yake si poa hivyo, ya kubambanya, tunang'ang'ana kuishi, lakini tulimuona Mungu alitupeleka one step at a time, from one room to double room, from double room to two bedroom.
Ni ya kubambanya tu hiyo kazi yangu tu.
Hata tuliruka tukaenda two bedroom house.
Tukaenda two bedroom house.
Ba hapo hapo tukiwa kwa two bedroom house, nino ikang'ara, nino nyota ndio ikang'ara kabisa.
Nyota.
Akapata opportunity ya kuja America, akaniacha na watoto. Hiyo time nilikuwa na watoto wawili na niko na mimba ya mtoto wa tatu. Tunang'ang'ana na hiyo maisha tu yetu.
Be.
Kwa hiyo two bedroom, Mungu ametung'ang'ania biashara, nino kazi yangu ni nzuri, biashara ile kwa nafanya imeshika, tunaweza afford nyumba ya two bedroom, tunaweza kulea watoto wetu. Mungu naye akaninio, Mungu si athumani, naye akapata, nino kuja America.
Mungu si atumani.
Ameniacha na watoto wawili na mimba. So hiyo ndo story yetu. Baadaye after a while, after how many years ndo uka nini? Ulikuwa unarudi after, ulirudi after 4 years, alafu baadaye ukakuwa unarudi after 2 years.
Miaka minne, miaka after 4 years, yeah. After 2 years. 2 years, yeah.
Alafu sasa hiyo after 2 years hakurudi, sisi ndo tukamjoin.
Na mkani join. Yeah.
Hiyo ndo life yetu. Sasa hii ndo maana unatuona sasa tuko pamoja. Tumekuwa pamoja for
Almost 20 something years, almost 20, yeah. Tumekaa.
20 something years. Tumekuwa pamoja for thick, thin and thick.
Almost. Yeah, thick and thin. For better, for better, for worse.
For better, for worse.
Yeah.
Hatukukuja tukapatana.
So sisi ni mabeste, sisi ni mabeste, sisi wote tuna challenges zetu, ni kama mabeste tu sisi. By the way, marriage ni lazima muwe mabeste kwanza. Mkitaka kwa mkitaka yani mtu na bibi yake ama relationship yote lazima muwe marafiki kwanza.
Na marafiki hawawezi kosa kukosana.
Kwa sana mjue hiyo.
Tunakosana, tunakosana, hatuongeleshani, tunarudi tunaongeleshana. Sababu tunajua our purpose. Mungu alituweka pamoja na hawezi kututenganisha. So my viewers, kama uko na boyfriend yako hapo ambaye hana kitu unamdharau, usimdharau.
Kweli.
Ujue ndio hiyo nyota itakuja ininio ing'are siku moja. Mimi nilikuwa na wangu hapa haninio nyota haijang'ara, tunang'ang'ana tu.
Ukavumilia, ukavumilia.
Nikavumilia mpaka Mungu akatung'arishia nyota.
Sana sasa vile.
Sasa mahali tuko ndo tuko hapa. Yeah.
Na bado tuko na zaidi ya hiyo.
Na bado tuna zaidi, kuna vitu vingi hatujawaambia habari yetu, vitu vingi hatujasema. Mkijua tu hizo vitu zetu mweza shangaa. So
Na yote ni kwa minajili ya Mwenyezi Mungu. So msiache kuomba pia.
yeah.
Na believe in God.
Pia you believe in God in your marriage, mweke Mungu mbele, muombe, musikize advice za wazazi wenu.
Yeah. In prayers, yeah.
Wazazi wenu wakiwapatia advice musikize na mweke Mungu mbele.
Mbele, yeah.
Na msisikize watu wa nje.
Yeah.
Watu wa nje ndio huwa wanavunja marriage za watu.
Watawatenganisha.
Yeah, kama vile walikuwa wanasema, huyu unaenda kuolewa na mtu hana chochote. Hivi kama ningesikiza sasa labda ningeenda kuolewa na mtu ambaye yuko mdosi, labda familia high tech, lakini nateseka, sina raha.
Mtu mwani.
So young what?
Yeah.
Young girls, young boys,
Wale ambao wako kwa early marriage na early relationship.
early marriage ama early relationship, usiangalie utajiri, usiangalie sura, usiangalie nini ingine. Usisikize marafiki. We follow your heart.
Heart, yeah.
Follow your heart.
Fuata moyo wako.
Yeah, that's all for today from me. So Nick, you can talk.
Yeah, mi pia vile Grace amesema hiyo ni mapenzi linoga, tukapendana. Kuna mafans wetu pia ambao wanatujua, ambao wanatuwatch, ambao ni marafiki zetu, wanajua journey yetu, wana watch hapa. Tumetoka mbali sana, wale ambao wanatujua vizuri, wale tumetoka.
So guys, sisi yuko tunashare tu na nyinyi how we met juu some of our fans pia kuna fans moja wetu alituuliza, kwa nini hamwezi kusema vile mlimet? Though hatuwezi kusema yote, lakini at least, yeah, at least maybe kama mna want to comments down below mtakuwa mnauliza tukasema, hey, especially design with me.
Yote. Ni ndefu hii tumekata tu.
Wewe unapenda kuuliza maswali zengi lakini ni kweli unaona. So kama tumekutouch pia wewe learn from us pia. Sisi pia kuna ma role models wetu ambao tulipata from wao. So hata sisi pia tuweze tukawa role model wa watu. So ngoja time yako ndio haijafika, time zenu ndio haijafika, lakini hapo hapo mshikilianeni na mvumiliana. Kuvumiliana ndio the best thing.
Yeah. So that's for today. We thank you for watching our video.
So yeah.
Subscribe, share, like, and put that in.
Click that bell for notify to be notified by YouTube anytime tunatoa video mpya.
Yeah, that. Yes. Yeah, thank you and bye.
Thank you our fans, we love you.
We love you.
You see you in our next video.
And you love each other. Love your husband. Ukweli ukweli, si love ya pesa, love ya ukweli ukweli, hata kama hana. Okay, bye.
Bye.